Jina yangu mimi ninaitwa Mr. Erasto Kweka. Kwa hapa nyumbani kwa Bwana Dr. Reginald Mengi, mimi ni mkuu ambao ninahusika na masuala ya usalama. Kwa hapa nimefanya kazi kama muda kama wa miaka 2. Nasema Dr. Reginald Mengi ni mwenyekiti au ni baba yangu, lakini kwa mimi au kwa sisi wafanyakazi wa hapa hakuwa kama kiongozi wetu, bali alikuwa kama rafiki kwa jinsi ambavyo tulivyokuwa tunaishi. Alikuwa akijishusha kwetu kama yeye na yeye yuko sawa, japokuwa kwamba alikuwa na hali ya kiuwezo kiuchumi, lakini yeye hakujali hilo, bali alikuwa rafiki kwetu, yani alikuwa ni mtu rafiki kwetu. Na ninakumbuka mambo mengi sana ambayo alikuwa akituhusia kwa kila siku, kwamba alikuwa anatuambia kwenye mdomo wetu tusije tukakiri neno kushindwa hata siku moja, tukiri kwamba ninaweza na nitafanikiwa. Kwa kweli yapo mengi ambayo aliweza kutufundisha au ambayo ninaweza nikajifundisha kwake. Kwa hapa kwetu kila siku walikuwa hawapungui watu 20 mpaka 50 kwa watu wenye mahitaji mbalimbali, walemavu, wenye mahitaji labda ya kusaidiwa ugonjwa, wenye mahitaji ya shule. Kwa hiyo kwa kweli hapa tulikuwa tuna watu wengi sana ambao walikuwa wanafika kwa kila siku, na alikuwa akiwasaidia walemavu wengi sana hapa. Amewapa bajaji, wengine amewasaidia mitaji, wengine viwanja na wengine hata kuwajengea. Kwa kweli ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa kipekee sana. Kwa matajiri wengi huwa wanapenda kukaa na matajiri au kuwasaidia matajiri wengi. Hata kwenye timu yetu ya taifa ya Serengeti Boy tunakumbuka naye ni mtu ambaye alikuwa anasaidia. Kwa kweli naweza nikasema kwamba ni taa ambayo imezimika na ni pengo kwetu, kwa mimi pamoja na familia yangu mimi, ambalo sijui hata nielezee kwamba namna gani. Kwa kweli ni hali ngumu sana ambayo ametuacha nayo.
Okay, na umeweza kufanya kazi hapa kwake Mengi kwa muda gani?
Ni kwa muda wa miaka 2 ambayo nimeweza kukaa hapa nyumbani kwake kama nyumbani kwake.
Okay, tumeona pia watu wengi ambao wenye nafasi fulani, let's say kwamba ni watu ambao wenye uwezo wanachukua labda watu ambao wanawaajiri, wengi wao huwa wanaitumia nafasi hiyo vibaya, yani kwamba wao kwa sababu wana nafasi fulani, kwa hiyo yani ni watu ambao unakuta kwamba labda hao wafanyakazi wanamuona yule mtu kama ni mtu ambaye labda let's say watu ambao wanamuogopa. Nyinyi kwenu ilikuwaje?
Kwa kweli naweza nikasema kwamba kwa huyu baba yetu au rafiki wetu haikuwa namna hiyo. Yeye alikuwa anatujali sana. Hata ukienda hospitalini anakupigia simu, umeendeleaje mwanangu, imekuwaje? Na mara nyingine alikuwa anatupa pesa za kwenda hospitalini.
Jambo gani ambalo utalikumbuka kupitia kwake yeye?
Kwanza kitu ambacho ni cha muhimu sana na sikujua, ni kama nilikuwa nimefumbwa macho. Ile siku ya mwisho ambayo anaondoka hapa, alisimamisha gari akanipungia kwa mikono miwili na sio kwa mikono mmoja, akaniambia bye bye, ninaondoka, lakini nikirudi nitakuletea zawadi kubwa sana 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 ambayo hujawahi kupata.
Wakati anaenda Dubai.
Wakati anaondoka. Kwa hiyo nafikiri kwamba zawadi yangu ndio hiyo ya kumuona kuwa kwamba akiwa kwenye jeneza, na ile neno bye bye sikuelewa maana gani, kwa sababu mara nyingi huwa anakuaga akiniambia tu bye kwa mkono mmoja, lakini sikujua kwa kweli. Kwa kweli sitaki kuongea sana, ninahisi hata hali ya kubadilika, naomba tu.
Pole sana na shukrani na pole kwa msiba kwa mara nyingine.
Asante, asante sana.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.